Jambo la kwanza, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai pamoja na afya njema. Hilo ndio la kwanza kabisa. Lakini pia tunaendelea na harakati zetu za kimaisha, na harakati kubwa ambayo tuko nayo ni kuendelea kukupa wewe taarifa za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanaendelea nje na ndani ya Tanzania. Ila nje ya Tanzania huwa tunagusa kidogo sana. Tunagusa ndani ya Tanzania, hasa katika miamba ya soka ya nchini Tanzania, kwa maana Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Na leo muda na saa kama huu, mimi pamoja na my brother Godlisten Muro tunakwenda kuwatazama Simba wazee wa bilioni 20. Kuna kitu hapa katikati. Bana, naomba niwataje kwanza Tannice kwa sababu hawa ni bora katika kuuza na kutengeneza pool table ambazo zimekuwa zikitumika kama refreshment kwa vijana wengi sana. Nishakwambia kwamba mimi napenda kucheza pool table. Natumaini hata wewe kwa namna moja au nyingine unapenda kucheza pool table. Kwa hakikisha basi unapokwenda kucheza pool table, unacheza pool table yako ikiwa katika ubora wa hali ya juu, kwa maana chochote unachokifanya katika pool table kinaendana na hadhi yenyewe ya pool table. Kuna pool table zingine ukienda kucheza ndugu yangu zinasikitisha kweli kweli. Maisha ya situpe stress na michezo pia isitupe stress. Utachagua moja. Mimi ni Florence Renatus, Godlisten Muro. Tusimalize maneno.
Aha.
Kwa vizuri?
Utaki kuingia deep sana?
Ah, bana. Unazurura sana. Nenda direct.
Utaki kuchambua sana?
Yani comment ya kwanza unazunguka sana bwana. Nenda direct.
Sasa usichambue sana. Usichambue sana.
Bana, kilichotoweka hapa Godlisten Muro ni kuhusiana na sajili mbili kubwa ambazo Simba wameweza kuzifanya.
Yeah.
Wameshtua nchi. Wamegonga kwenye mtima, wanasema kisu kimefika kwenye mfupa.
Usiniambie.
Wamefika paka kule Mamelodi, wakachumua players Maema pamoja na Rushine De Reuck.
Okay.
Utamtamka vizuri, pengine mimi nakosea, sio mbaya.
Beruk, yeah.
Yes.
Yes.
Walichukua star wawili pale, nao wanahusishwa kutua katika mitaa ya Msimbazi. Lazima tuseme wanahusishwa kwa sababu wanaopaswa kudhibitisha ni Simba. Yeah, professional.
Yeah.
Tunapaswa kusema hivyo. Lakini kwa asilimia kubwa ni wachezaji wapya wa kikosi cha Simba.
Yeah, kabisa.
Labda tuwatazame aina ya sajili ambazo wameweza kuzifanya Simba. Kwa namna moja nyingine zinaenda kutibu nini kwenye kikosi cha Simba tofauti na ile ambayo tuliona msimu 24 25.
Yeah, kweli ni kitu kizuri sana Florence, kwa sababu umejaribu kuwachukua hawa tu wa Afrika Kusini wawili ambao wanatoka kwenye team giant kabisa barani Afrika, timu iliyocheza fainali ya kombe la Champions League msimu ulioisha, timu ambayo imefanya vizuri pia kwenye michuano ya FIFA Club World Cup kuondoka na pointi 4 mbele ya Dortmund, Fluminense pamoja na Ulsan HD ya South Korea.
Yeah, yes. Kabisa. Sure. Sure.
Haikuwa ni kitu cha mchezo mchezo, lakini ni timu ambayo kucheza hatua ya nusu fainali ndani ya misimu mitatu minne imekuwa ni kawaida, na ndio bingwa, kumbuka, ile michuano mipya African Football League.
Kabisa. Yes, yes, yes.
Kwa hiyo ukigusa player yeyote anayotoka kwenye viunga vya timu ya aina hiyo, unamgusa player ambaye ameshapita chini ya makocha tofauti wenye hadhi ya juu, chini ya facilities bora, kwa maana vitendea kazi vya mazoezini, gyms, viwanja vya mazoezi, vitengo vya kiafya, maanake unapata complete player ndani yake. Ndio maana huwa tunasema ukimpata mchezaji kutoka kwenye timu kubwa 4-5 barani Afrika, hata kama alikuwa haanzi, umeongeza saikolojia bora ndani ya kikosi chako, kwa maana eneo la kiakili ndani ya mchezo.
Yeah, sure. Kabisa.
Yaani ameshazijua hizo homa, ameshajua namna anavyokaa bench akitazama Marcelo Allende Bravo anachokifanya, akimtazama Gamolemo Grant Kekana na kadhalika. So ni wachezaji wawili ambao wanahusishwa kuja Simba Sports kwa mkopo. Ni kwa sababu inawezekana si viwango vyao ni vya kawaida.
Kabisa.
Si mikopo yote duniani kiwango chako ni cha kawaida. Philippe Coutinho akiwa Barcelona alishawahi kutolewa kwa mkopo Bayern Munich. Alikwenda Bayern akatoa Champions League. Ule msimu dunia imepigwa na corona, mechi zote zikipigwa Ureno. Bayern walichukua ubingwa, walimfunga PSG finali. Walimpiga Barcelona karibia chuma 8, Coutinho naye akifunga. Unamkumbuka James Rodriguez akiwa Real Madrid, ashawahi kutolewa kwa mkopo Bayern na kadhalika.
Yes. Yes.
Kwa hiyo si kila mchezaji anayetolewa kwa mkopo huwa ni kwa sababu ya kiwango kidogo. Kuna wakati anaweza kuwa na kiwango cha juu lakini anacheza kwenye timu yenye wachezaji wenye kiwango cha juu zaidi yake. Kwa mfano Mamelodi ukitazama. Sasa anazungumzwa center back Rushine De Reuck, ni kijana mdogo, si mchezaji ambaye utasema tayari ameshafikia kwenye age ya kusema ana misimu mitatu minne aondoke.
Kabisa.
Ni mchezaji wa chini ya miaka 30. Moja kati ya center backs wazuri vijana ni wale machotara wa Kiafrika Kusini ambao wamekuwa kwenye ngazi zote za soka la vijana mpaka senior pale Mamelodi Sundowns, na alitumika kwenye vilabu vingine tofauti tofauti kama eneo la kukuza ubora wake. Inawezekana kuna reason kwa nini Rushine De Reuck kwa misimu labda mitatu minne imekuwa sio perfect choice ya makocha wengi.
Ukimwacha Rulani Mokwena, wale kina Mankiti Manqoba, njoo mpaka kwa sasa Miguel Cardoso.
Cardoso ya.
Inawezekana ma center back ambao wanapata nafasi kwa sasa ni yule Gamolemo Grant Kekana, unamzungumza mtu kama Mothobi Mvala, walikuwa kina Abdul Moneim Botwili yule ambaye amekwenda Wydad Casablanca. So ni aina ya center backs ambao hata ukiwaweka mezani unasema of course kina Rivaldo Coetzee, Mosa Lebusa, ni aina ya defenders kwanza ki age wamekomaa, wana maturity ndani ya kiwanja, wana produce 100%.
Sawa.
Kwa hiyo unaona hakukuwa na maswali mengi kwa nini De Reuck anaanza nje dhidi ya wale wanaume. Kwa hiyo inakuhitaji sasa mwalimu ama mpango kazi wa kitimu kujua watakwenda kupata malisho wapi ili kuprove standard zao za viwango. Unamkumbuka Thembinkosi Lorch Nyoso. Ilifika wakati bwana ametoka zake Orlando, mambo hayajaeleweka. So alimtoa kwa mkopo Wydad na amefanya vizuri kwenye FIFA Club World Cup Thembinkosi Lorch. Sasa hapo ni kwenye eneo la center back. Lakini twende tukaangalie kwenye eneo la kiungo Mamelodi ambavyo wamekuwa na choices za mwanzo, options za haraka za mwalimu ambazo zimekuwa ndio regular za kujirudia rudia. Hapa eneo la chini ukimtoa kwa maana ya Teboho Mokoena, Marcelo Allende Bravo, eneo la juu utamkuta mkongwe Themba Zwane, kapteni wa timu.
Mokoena. Yes.
Ukimkosa Themba Zwane utakwenda utamkuta nani? Kina Tashreeq Matthews hawa, si ndio? Kina Jaden Adams na kadhalika. Kwa hiyo eneo lile unamwangalia mtu kama Neo Maema, unajiuliza ilikuwa anapenya kwenye eneo lile kucheza wapi?
Kabisa.
It's either umpeleke maeneo ya pembeni ambapo huko hapo pia kina Lucas Ribeiro Costa, sio? Unazungumza kundi hilo la kina Jaden Adams ambao kuna wakati pia wanacheza kwenye maeneo ya pembeni. Kwa hiyo utaona kwenye collection ya kikosi kile unaweza kuwa unakaa na mchezaji msimu mzima hajafikisha mechi 15 intensive za dakika 90 90. Sasa unaangalia, je, nitapata klabu ambayo inaweza ikampokea ikampa game time, tukaendelea kuona ubora wake hata anaporejea baada ya mkopo kuisha, tukampata akiwa katika kiwango kile kile.
Kabisa.
Lakini unaangalia mahusiano, unampeleka kwenye klabu ndio, mahusiano ya kocha wa klabu husika na sisi yakoje?
Kabisa.
Unamkuta ni Fadlu Rahmani David ambaye ni Mwafrika Kusini mwenzao, mzaliwa wa jiji la Cape Town, ambaye anafahamu nyakati za ukuaji za hawa vijana wadogo kina Neo Maema, kina Rushine De Reuck.
Kabisa.
Anafahamu ubora wao kwa sababu kashapita kwenye vilabu pale Afrika Kusini akiwemo nani? Maritzburg, Orlando Pirates na kadhalika. Kwa hiyo unapelekea mtu ambaye nitawapokea, lakini nitatengeneza mazingira waingie kwenye kikosi na waweze kufanya vyema. Ndio hapa sasa unapokuja kuiona Simba inakuwa connected kwenye game hili la usajili wa players wa design hii. Sasa kwa upande wa Simba faida yao inaweza ikawa ni ipi?
Okay.
Hiyo tumeongelea faida ya Mamelodi kupata timu ambayo itawapa game time wachezaji wake. Faida kwa wachezaji wenyewe, unapopata game time ndio unatengeneza match fitness, utimamu wa kimchezo, ndio unatengeneza competition fitness, utimamu wa kimashindano. Lakini namba tatu ndio players na wenyewe wanapandisha grade yao, kwa sababu ndio uzoefu unapotengenezwa kwa kucheza michezo mingi.
Sawa.
Lakini faida yao pia wachezaji ya ziada ni kwenye michuano ya Champions League.
Ambayo Simba anashiriki.
Hata kwenda tena shirikisho kama last season aliyofika finali, atakwenda kwenye Champions League.
Sawa.
Kama anakwenda kwenye Champions League, yule player hakuna alichopoteza. Anaweza kuwa ndio amepoteza namba kwenye timu aliyotoka, lakini hajapoteza mashindano, kwa maana bado atakuwa linked na mashindano husika, kwa sababu yuko kwenye timu inayoshiriki kwenye Champions, na yupo kwenye timu yenye ushindani, yupo kwenye timu ambayo nyuma ina mashabiki zaidi hata milioni 15 ambao wanaanikiza kuona timu inafanya vizuri day after day.
Mamelodi. Yes, of course.
Kwa Afrika ukihitaja Simba kwa sasa unazungumzia ni giant. Nchi yote anayetua hatazami kama ni timu mchekea. Ikienda Misri, Ahly anajua, Esperance wanajua, Wydad wanajua, hata hawa Mamelodi wanafahamu ni timu ya grade ipi. Kwa hata kwa timu sasa kama Simba inawezekana nyakati hizi ambazo pamoja na kuwa Ahoua amemaliza na takwimu nzuri kwenye ligi bao 16, Champions League bao 3, assist zake kibao, lakini bado ilikuwa inaonekana kama ile fumbo pale lazima lipate majibu. Ndio maana Mutale kuna muda alikuwa anafosiwa kucheza kwenye namba 10. Sasa leo unapompata mtu kama Neo Maema unaweza ukatoa option nyingi sana kwa mwalimu. Lakini hapa kwenye center backs unakumbuka kuna issue ya mtu kama Shefondo Malone kuhusishwa kuondoka.
Yeah.
Inawezekana Karaboue Chamou bado yupo, Abdulrazak Hamza, lakini kumuongeza Rushine De Reuck unaongeza namba ya wachezaji wengine ambao Watakuja kuleta ile tunasema physicality, ukomavu ule na ugumu, solidity, ule ugumu ndani ya center back yako na uzoefu wa ziada, kwa sababu anakuja na materials nyingi kichwani kama mchezaji ambaye anatoka kwenye top club ambayo inapitia kwenye matactician, makocha bora sana wa kimbinu.
Bwana Godlisten Muro huyo. Madini ameweza kuyatoa hapa na akitolea ufafanuzi kuhusiana na mastaa hao wawili kutoka katika kikosi cha Mamelodi Sundowns kutoka katika mitaa ya Msimbazi.
Yes.
Godlisten, mimi kwa kumalizia kwa dakika chache sana.
Naam.
Kwa maana hichi ulichoweza kukizungumza ni kizuri.
Naam.
Mimi swali langu ni kwamba inawezekana wachezaji hawa wakaonyesha good performance sasa katika michuano ya kimataifa, kuna uwezekano mkubwa sana wa Mamelodi kuwakatalia kuwauzia Simba moja kwa moja.
Yes. Yes.
Hiyo possibility ipo.
Hiyo ipo kwa sababu mara nyingi timu inamtoa mchezaji kwa mkopo akapate muda wa kucheza.
Of course. Okay.
Ndani ya muda wa kucheza akiupata mwingi na akaperform vizuri. Unaweza ukapata muda mrefu wa kucheza kiwango kisipande.
Na usione, yes, yeah, of course, yeah.
Kiwango kikipanda inamaanisha ni rahisi kumrejesha kwa maana ya kuja kureplace gaps. Lakini timu inaweza ikawa bado imeendelea kuwa na kundi kubwa la wachezaji bora.
Okay.
Ukawa wewe umefanya kwenye ubora lakini bado hatukuhitaji, sivyo? Maanake ni kuingia kwenye swala la nini? La biashara. Man City ilishai kuwatokea sana, I mean Chelsea dhidi ya Bournemouth. Walikuwa wanamtoa Nathan Ake mara kwa mara kwenda Bournemouth kwa mkopo. Anaenda msimu kisha anarudi Chelsea, anaenda msimu kisha anarudi Chelsea. End of the time walikwenda wakafanya biashara, wakamwacha Ake, Ake akanunuliwa na Bournemouth, akawasha vizuri. Bournemouth wakafanya biashara nyingine kwa Man City. Kwa hiyo ikawa Chelsea to Bournemouth, Bournemouth wakaipata biashara baada ya kuwa wanamiliki tena biashara nzuri tu. Angalia kesi ya kina Cole Palmer.
Na Manchester City.
Man City ilikuwa inaonekana normal tu.
Yeah, of course.
Kaenda Chelsea, Chelsea wamepiga dili yao ngumu. Leo Cole Palmer unazungumza moja kati ya dhahabu bora kwa Chelsea. Bingwa FIFA Club World Cup yeye anahusika. Kwa hiyo inawezekana hawa wachezaji wa mikopo hawa kuna namna huwa wana ile kitu inaitwa intrinsic motivation, ule msukumo wa ndani wa kuprove kwamba nilikuwa Mamelodi na ilionekana kama mnanichukulia easy, angalia nawafikisha wa Simba wapi.
Sure.
Tusimalize sana sasa. Tuna mengi ya kuzungumza.
Listen, huyo amemaliza hapa. Mimi ni Florence na tusikumalizie na wewe wakati. Naomba tukushukuru sana na nikwambie karibu tena kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo na uchambuzi ya kinifu kupitia hapa hapa Data Sports. Kwa wakati huu tumshukuru Pako ambaye ametung'arisha kama hivi na ametuvumilia kweli kweli. Bye mpaka wakati mwingine.
Nice.